Kama mnavyojua, mama yangu ni mtu ambaye amepigana sana kwa ajili yangu na kaka zangu. Nyinyi mnamjua kwenye mziki, lakini mama yangu amepitia shida nyingi sana. Kabla ya kuwa mwanamuziki
Unacheka.
alikuwa mwizi.
Alikuwa nani?
Mwizi, aliiba sana. Tumepitia maisha ya shida sana.
Bwana wewe, mimi nilikuwa
So mna pia.
mwizi wewe.
So ulikuwa unaiba ili si tule.
Siku moja sijaiba.
Kweli?
Nikwambia lini
Mama. Kweli? Basi ndio hivyo. Yeye ameniambia mama, kabla hujakuwa mwanamuziki, ulikuwa sisi tulikuwa tupate chakula, kwa ukawa unaiba kwenye maduka.
No, hicho kitu hakijafanyika hata siku moja. Unajua wewe nimekuzaa nishakuwa msanii mimi. Wewe.
Anyways, baada ya hapo tukaendelea, akawa bado hajakuwa msanii. Najua alikuwa msanii lakini bado alikuwa hajapata hela hivyo za sisi kula. Kwa hiyo baada ya hapo
Usiseme uongo bwana, mimi sitaki.
Sasa hii ndio historia yetu tunatoa.
Aka sina story hiyo hata siku moja. Kwa nikome. Sijawahi kuiba hata siku moja. Kwanza Mwenyezi Mungu sikupita kwenye matatizo ya kufika matatizo labda kukuleni nyinyi kukuleni peke yangu tu. Lakini sina matatizo ya Mi?
Hujai kuwa jambazi? Unajua mwenzetu bosi Simba, yeye historia yake inatia huruma, ameuza mtumba. Kwa hiyo yani inatia huruma na sisi inabidi tutie huruma, ndio maana tunaongea hivi.
Sasa mimi sijauza mtumba wala sijauza nini. Mimi nilivyokuwa zake na nini nilikuwa sina.
Basi subiri, okay. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anapitia shida na yeye mwanamuziki na bado hajaweza kujikimu na watoto wote anatulea yeye mwenyewe.
Hapo
Mama yangu akaingia kwenye depression kubwa sana, akawa anawaza apate vipi hela.
Tulikuwa tunakaa nyumba yenye matundu.
Ndio, lakini
Wakati
kutokana na stress amekunywa sana gongo, amevuta bangi.
Wazimu ni. Mimi wakija waandishi habari nitakukwepa kule. Asikubali.
Lakini anyways akavuka hiyo stage, si ndio? Ya kuvuta bangi.
Sijavuta bangi wala sijanywa gongo. Ukome.
Pia sema historia ya huruma tajua kwa kusema, mwambie anze. Mwambie anze. Hapo nataka
Aya, anyways. Basi kwa akapata kama mnavyojua, Captain Komba marehemu, Mungu amlaze pema, akamchukua kutoka Zanzibar akahamia Dar, historia yake ndio ikaanza kupanda hapo. Lakini sasa akawa hapandi, ikabidi awe anafanya uchawi.
Uchawi gani huyo? Mtaje bibi
Ili awe anaenda kwa waganga jina lake lipande, ndio maana mkaona jina lake likapanda sana.
We ukome. Sijaenda kwa mganga.
Kupanda kwa star mkubwa.
Nimekuwa kwa mganga lini? Wewe umeenda lini kwa mganga? Hata ukapanda.
Anyways, ndio hivyo waganga wale wakamsaidia
Bibi ukome, bibi kwa mastori yako hiyo sitaki mimi. Tena sitaki, tena usinifate.
Sasa inabidi tuitume MTV.
Sio mamako mimi. Mamako huyo huko unasema wewe mamako mwingine sio mie.
Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwana Hatua TV, nadhani umeisikiliza na kuitizama vyema kipande cha video nilichokuwekea hapo awali ambacho kinamuonyesha Zuchu akifanya utani na mama yake, jambo ambalo limezua mtafaruku na maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wanajiuliza kama ni utani, kwa nini iwe utani wa namna hii? Na kama ni utani, imekuwaje wanataniana kufikia hatua kama hizi? Jambo ambalo wengi sana limewafanya wajiulize maswali nje ya hiki ambacho Zuchu ameamua kukifanya. Of course ni video ambayo ime make headline sana. Wengi wamefikiria mambo mengi sana nje ya box, japo kwa namna moja ama nyingine wengine walichukulia kama utani, lakini Asilimia kubwa ya wafuasi wao wengi waliguswa kidogo na historia ambayo Zuchu alikuwa akizungumza, japo utani alikuwa akiingizia katikati ndio ambao umekuwa changamoto kubwa sana, kwamba mama yake kutokana na ugumu wa maisha ilifikia hatua akawa ni muuza gongo, bangi na mambo kama hayo wanasema. Lakini pia ushirikina kaufanya sana, kwamba ya Captain Komba marehemu, Mungu ampumzishe, kama hata yeye mwenyewe alivyosema, ndiye ambaye alimtoa mama yake Zanzibar na kuja Dar es Salaam kwa ajili ya taarabu. Lakini haikuwa bahati kwa upande wa mama yake, hakung'aa kwa wakati, hivyo ilimlazimu kwenda kwa waganga na kufanya ang'ae zaidi, jambo ambalo amelipinga vikali sana. Lakini wengi ndo wakasema hapo hapo kwamba kwa nini azungumzie mambo kama hayo, kwa nini isingebaki kwenye historia aliyokuwa anaizungumzia awali kwamba kapambana kuwalea wao tangu akiwa watoto, kuisimamia familia na mambo kama hayo. Lakini speaking of Zuchu, Zuchu ni miongoni mwa madogo ambao of course wamekulia kwenye familia ya muziki. Khadija Omar Kopa ni mtu ambaye ana heshima yake kubwa sana katika ulimwengu wa muziki wa Tanzania, hususan taarabu. Wanamuita malkia wa mipasho kwa sababu yeye ni miongoni mwa magwiji wa muziki huo tangu zamani. Khadija Kopa ameanza kujihusisha na uimbaji wa taarabu si leo wala jana, ni muda mrefu sana. Lakini pia jambo hilo limemfanya ajizolee umaarufu mkubwa mno ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu si mtu ambaye amejulikana jana tu, hapana, anafahamika vema na anajulikana vema kabisa katika miondoko ya muziki huo. Speaking of Zuchu ni kijana ama ni binti ambaye amelelewa na mama ambaye ni Khadija Kopa. Ndio maana miongoni mwa watu ambao wako grateful na thankful kwa familia zao, basi Zuchu ni mmoja wapo. Zuchu amekuwa ni binti ambaye anaishukuru sana familia kwa hapo alipo, lakini pia anamshukuru sana mama yake kwa maisha aliyoyapitia. Asili yake ni Zanzibar, ambako historia aliwahi kutupa mama yake kwamba kuna kipindi baba yake alikuwa anaumwa sana Zanzibar, na ndio kipindi ambacho Zuchu alipatana na baba yake. Zuchu mwanzoni alikuwa hayuko tayari kabisa kumsamehe baba yake kutokana na maisha ambayo mama yake aliyapitia tangu ameondoka Zanzibar na kurudi mjini Dar es Salaam. Inasemekana walipitia maisha ambayo hayakuwa rafiki sana, kama tunavyojua katika hali ya upambanaji na utafutaji. Zuchu pamoja na mama yake, mama yao alipambana sana kuhakikisha wanasoma, na Zuchu ni miongoni mwa mabinti wa Khadija Kopa ambao wamesoma nje. Alienda kusoma nje, ni ilikuwa India kama sikosei, na alisema anahitaji kufanya muziki, kujishughulisha na shughuli za muziki, na kama hatoenda WCB kwa Diamond basi yuko tayari kurejea kwenda kusoma huko nje. Khadija Kopa alifunguka mara baada ya kufanya interview moja na kituo maarufu tu kikubwa hapa Tanzania, ambacho alisema of course amekuwa akiwalea kama single mother kwa muda mrefu kidogo, na hajui msaada wa baba wala nani tangu akiwa anawalea. Zuchu ni miongoni mwa mabinti ambao walibahatika kwenda kusoma na wakarejea, lakini pia wakaingia kwenye muziki na wakatusua. Mama yake anasema hakuwa na wasiwasi sana na Zuchu kwa sababu alishaanza kuonyesha mwelekeo wa uimbaji tangu akiwa nyumbani. Anaweza akawa anafanya shughuli zake, anajiimbia taratibu taratibu, mdogo mdogo, na kweli alifanikiwa kuwa miongoni mwa mabinti ambao walijitoa na kuonyesha dhahiri kwamba wanapenda muziki. Sasa video ambayo ameiweka hapo awali niliyokuonyesha imekuja kuzua maswali mengi sana kwenye upande wa comments kwamba kumbe ndo mnavotusua kupitia waganga, ndicho ambacho mashabiki wengi sana wamekishupalia. Lakini mastaa wengi wamesema mama tunaona amegoma kabisa kuongopewa, hivyo basi imekuwa ni ngumu kwa Zuchu kutimiza azma yake ya kuongopa kwa sababu mama amegoma kabisa kuongopewa. Ndugu mpenzi mtazamaji, mambo kama haya ya ustaa na kushare our videos kama hizi, je, unahisi ni sahihi sana kwa kizazi chetu? Na kama ni sahihi, ilitakiwa irekodiwe kwa minajili ambazo Zuchu ameiweka? Je, ni wote wataamini kwamba hiyo ni joking hata kama walikuwa wanacheka?
Na hususan kambi ambayo wana upinzani nayo sana sana sana, Konde Gang, maana ndio ambao tunawaona wana comment sana hapa kwamba ndo maana mnataka kujilinganisha na Anjella, kumbe mnatumia imani za kishirikina, jambo ambalo limezua mtafaruko mkubwa sana. Lakini so far kwa nature video ilivyokuwa, hakuna uhalisia wowote ambao ulikuwa unamaanishwa hapo, labda tu kwa upande wa story ambayo ameitoa kuhusiana na familia yake, of course ndio ambayo imekuwa ni emotional sana na imetoa ama imegusa hisia za watu wengi sana. Lakini pia mbali na hilo, jambo la msingi ambalo tunatakiwa kuzingatia ni kwamba hii ni sehemu ya familia, ni sehemu ya furaha ya familia, na tunatakiwa kuamini ama kukubali kwamba mama na mtoto wako jirani kiasi gani, na mama anafurahia kumuona mtoto wake yuko sehemu ambayo alitarajia kumuona siku moja. Ndugu mpenzi mtazamaji, maoni yako ni muhimu sana. Je, unahisi ni sahihi utani wa namna hii kufanyika publicly, yani kufanyika katika mitandao kama hivi kila mtu aone? Je, fikra tunakuwa tofauti kuelewa kwamba ni utani? Nini maoni yako juu ya hiki alichokifanya Zuchu cha kumuita mama yake ni mchawi, mshirikina, mnywa gongo na muuza bangi? Dondosha comment yako hapo. Lakini jambo la msingi, ili uweze kupata video kama hizi bila link wala kuombwa na ndugu jamaa na rafiki yoyote yule, basi bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia ili uturn on notification kwenye all notification. Hapo utakuwa unapata video zetu moja kwa moja popote utakapokuwa duniani kote. Lakini kama unahisi ni vigumu, mwishoni mwa hii video pia nimekuwekea alama ama nembo ya Hatua TV. Kwa kuigusa tu hiyo itakupeleka kwenye ulimwengu wa kusubscribe. Baada hapo utasubscribe kama kawaida, utagusa ama utabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kufungua taarifa zote zinazopandishwa punde tu kwenye hii video nawe kwenye hii YouTube channel yetu nawe zitatufikia. Nikukumbushe kwamba mchango wako ni thamani kubwa sana. Acha maoni yako hapo chini nasi tutapita nayo na tutajitahidi kujibu kadri tutakavyoweza. Nikukumbushe kwamba Hatua TV with you everywhere.